Yes, bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Hii ni Tizo Media, huu ni Tizo wa leo eke Mbea nambari moko as always. Bwana, nimetoka Mombasa 001, niko Kilifi, huku ni Roka, au nasema ni Malindi sub county. Sio bwana, kuja hapa ni kwa ajili ya ndugu yetu Magaston Baraka ambaye tangu last week ama for the past 2 weeks ana trend kuhusiana na story yake ya kutaka kusaidiwa, na mambo yamekuwa mengi. Tumeona Kai amejitokeza, baadhi ya watu pia wengine wamechip in bwana, kufuata nyayo za Kai, au sio bwana? Na leo hii hapa mimi niko na Kai mbele yangu hapa, nataka tuzungumze naye mawili matatu tujue ilikuwaje. So inakuwaje bro?
Poa, niko kando yako, siko mbele yako. Point of
Kiswahili, Kiswahili.
Mi niko poa, naendelea fiti na Mungu ni mwema, anatulinda na anatuhifadhi.
Naam.
Mi na mke wangu tuko fiti ya tuko buheri wa afya.
Au sio?
Mungu ni mwema,
Nasema nisiposema yani sijamtaja wewe, lakini lazima umtaje. Ama sijamtaja.
maana we are one eh? Mimi nikisema niko sawa, pia mke wangu ako sawa, ako sawa.
Au sio? Nakubali mzee. Bwana sawa, mimi mwanzo nikupe hongera kwa sababu as we speak sasa by the naongea na brand, mtu ongea ambaye ni brand kubwa sana. Mimi shake na Kai nyuma kidogo huko, lakini ilikuwa sio hivi namuona hapa. Leo kidogo namuona oe mwamba na nuru. Sijui kama ni kuwa nini, lakini hiyo si point. Point ni kuna mwamba alisema kwamba alioa ndani ya wiki moja.
Ali?
Alikuwa ashaoa ndani ya wiki moja tu. Kashaongeza kilo kama 10 hivi. Naongelea Bekaruga mita ya kule kwatwaje kule Kwale County.
Ah.
Na unavyokuona ndugu yangu kitambi inakuja, maisha ya ndoa vipi mwanzo?
Maisha ndoa, maisha ndoa fiti, tunashukuru, tuna enjoy, tunafurahia ya tukipata twala, tukikosa twaendelea kupambana tukitafuta. Lakini mi na mke wangu tunashukuru Mungu kwa sababu neema yake inatutosha, tunaendelea kupendana kila siku upendo unazidi.
Hii bonde ni kubwa sana.
Kilichounganishwa na Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha. Kwa hivyo bondi lazima ikuwe ile metallic bond kwa chemistry.
Hii
Haivunjiki yani.
sema describe ndoa. Ai bwana.
Yeah, tunashukuru Mungu.
Naam.
Ndoa yetu iko fiti, tunashukuru.
Bwana. Sawa sana, inasema asante. Bwana Kai, tusiende mbali. Naomba tu leo tuzungumzie mwanzo yale ya mazingira. Tuko hapa Roka kwa kijana Baraka, Magaston Baraka. Ningetamani kujua mwanzo historia ya Baraka ilikufikiaje, ilikugusaje mpaka ukaamua kuchip in wewe kama Kai?
Okay. Ukweli ni kwamba kuna post ambayo ilimfikia. Mimi nilitumanishiwa post na JB Wise Chirume, Justin Chirume. Akaniambia, bro, kuna hii case. Mimi naona unaweza come through na ukasaidia mahali. Kwa hivyo aliponitumia mimi nikaiangalia. Kipindi na hicho nilikuwa nimekuja niko nyumbani. Kwa hivyo nilipoiangalia tulikuwa tuko na safari ya kwenda Malindi. So aliposema huyo bwana ako Roka, tukasema si because tunaenda Malindi, si tupitie tuangalie. Kwa hivyo tukakuja pamoja na mke wangu pia na Chirume, tukaangalia venye kuko, tukatathmini hali, tukaona ni kweli kulingana na venye ametuelezea anahitaji kusaidiwa. Kwa hivyo tukasema ndo tusaidie sasa, tunafanyaje? Tunaanzia wapi kusaidia? Kwa sababu yeye alikuwa amesema anataka kusaidika hapa nyumba yake ikamilike, maana hana nyumba ya kuishi na pamoja na mke wake, lakini pia alikuwa anatamani sana kuwe na pia kazi kibarua, ndio hata nyumba endapo atasaidika kupata nyumba pia kuwe na kazi ya kufanya. Kwa hivyo sisi tukatoka tukasema kwamba wacha kwanza tutry kutafuta angalau wasaidizi ambao tunaweza tukawapata kabla tuseme kwamba tunataka kusaidia. Lakini baadaye ndo nikapata pia Lemilito amepost, kwa hivyo tukasema wacha ni post, angalau tukichanganya hizi nguvu za social media anaweza pata msaidizi. Kwa hivyo tulipoona comments, watu wanataka kusaidia, watu wanataka kusaidia, tukaona nikampigia simu. Kwa hivyo nikamwambia naweka namba yako, utaanza kutumanishiwa msaada. Ile pesa ikikuja, tutaangalia kama priority yako ni nyumba ama ni biashara. Kwa hivyo tuta gauge ni kiasi gani cha hela ambacho kitakuwa kimeingia. Kwa hivyo akawa anani update na by asubuhi, hiyo ilikuwa ni masaa kama tu haya jioni jioni hivi. By asubuhi sasa ananiambia pesa ambayo amepata ni 30,000 na. Kwa hivyo nikaona Mbona watu wanataka kukusaidia? Hebu tuanze kujenga nyumba kwanza. Na nikamwambia wacha wewe endelea kwanza kupokea hizo pesa, na mimi ilikuwa narudi Nairobi na mke wangu kwa sababu tulikuwa tuko na shughuli ya kwenda kufanya Eldoret. Tukarudi, lakini tukawa tunaongea na yeye sana, na tulipofika kule tukaona kwamba kumekwama, like haviendelei, ile pesa haiongezeki pia. Kajaliana na mke wangu kipindi na hicho, nakumbuka ilikuwa imefika wakati wa kwenda anniversary, sisi tulikuwa ndo tunafikisha anniversary mwaka mmoja kwenye ndoa. Tukadiscuss na mke wangu, tunajipenda, tunataka kwenda kusherehekea, lakini pia upendo ambao tuko nao kwa Baraka ni kama ukatuvuta zaidi. Tukasema ni kweli tunataka kwenda kusherehekea upendo wetu mwaka mmoja kwenye ndoa, lakini pia kuna hili la Baraka, tukienda litakwama zaidi, watu watasahau na wataendelea na maisha yao, na mzigo wake uko juu yetu. Kwa hivyo tukajadiliana, na nashukuru sana mke wangu kwa sababu alikubali ya kwamba tuje tushughulikie Baraka, tusiende kwanza anniversary, tukishakamilisha ndo tutaenda baadaye. Kwa hivyo mimi nikakuja nikamtangulia kwa sababu kulikuwa kuna shughuli zingine Nairobi amalize mke wangu. Nikakuja na director wangu, tukaanza sasa kupush zaidi, pesa zikaendelea kukuja, ndo tukaanza sasa kupata misaada. George Kithi Foundation wakakuja wakapeana mifuko 17 ya simiti, wakapeana 50,000 ya cash, na kuna watu wengi ambao walikuwa wameahidi kipindi na hicho cha nyuma nikipost, lakini baadaye hapa mbele wakaja wakapotea kidogo. Na mimi nilikuwa natamani sana hii nyumba iishe, kwa hivyo nikabidi naanza kupigia pia wale marafiki zangu wa karibu ambao najua wanaweza waka come through, ya nikapigia PS na hata lisali moja alikuisha akatuma 100,000. Kwa hivyo alipotuma 100,000 mimi nikamwambia Baraka, pesa imekuja. Hiyo ndo pesa ambayo pesa the only money ambayo ilikuja kwa akaunti yangu ya M-Pesa ni hiyo ya PS Fikirini. Lakini zile zingine zote zilikuwa zinaenda tu kwa Baraka, zote zinaenda kwa Baraka, yeye ananipatia tu mahesabu. Kwa hivyo tukaanza sasa kuongeza mawe, tukaleta mafundi, tukapata wale mafundi wa kujitolea, lakini wengi walikuwa ni wale ambao wanalipwa. Lakini kuna baadhi wawili, mmoja akakuja, wakakuwa watatu wa kujitolea kwa upande wa roofing, mpaka wakamaliza roofing ndani ya siku moja na wale wa kujitolea na wale wengine ambao tulikuwa tunawalipa. Kwa hivyo tukaendelea kujenga nyumba mpaka sasa hivi imeshaisha. I think chenye kimebaki ni rangi tu pale ndani. Lakini tukirudi kutoka Nairobi tunaenda, lakini tutakuwa tunapanga pia tufanye housewarming. Amesema hataki kuingia pale kama haijaombewa. Kwa hivyo tutapanga siku, wale mafundi pia ambao wamesaidia kujenga, wale mashabiki ambao wamechangia pesa, tukuje kwa pamoja aombewe, alafu aingie ndani ya nyumba yake aishi. So far so good, tunashukuru kwa mashabiki ambao wame come through kwa ajili ya kusupport Baraka na wameonyesha upendo mkubwa sana. Yes.
Ilikuwa ni matarajio yako ifikie hapa, yani kwa hivyo wakati ukianza kupush story ndo wasaidike, ulikuwa unatarajia vitu kama hizi hivyo pia?
Nilikuwa na imani kubwa sana, na mimi ni yule mtu ambaye najua nikikuwa na msukumo wa kufanya kitu lazima kitafanikiwa. Nilikuwa na matarajio makubwa kwa sababu nilikuwa nataka pia nje tuweke plaster na tumpigie rangi vizuri tu, ikuwe na standard kali, kwa sababu hata yeye mwenyewe wakati anatuambia, wakati alikuwa anaijenga alikuwa na ndoto ya yani nyumba ingine kali sana. Ndio maana hata saizi tukiwa tunataka kuweka kitu lazima tumuulize, hii hapo ulikuwa unataka pawe vipi? Ulikuwa unataka kuweka madirisha yanakaaje? Ulikuwa unataka kuweka milango inakaaje? Kwa hivyo akituambia, mimi ndoto yangu ilikuwa ni kitu fulani, tunaangalia ile pesa imekuja inaweza kununua hicho kitu. Kama yeye tunaangalia kile cha chini yake alafu tunaenda nacho. Kwa hivyo nilikuwa na matarajio makubwa, nilikuwa na imani ya kwamba itaisha kwa muda mchache sana. Ni ndani wiki mbili hazijaisha, tumeikamilisha, tumebaki hiyo rangi fundi atawapaka. Kwa hivyo tunaenda, lakini pia na imani mtu anaweza tokelezea apake plaster nje, tupake rangi. Kwa hivyo time ya housewarming iwe ni kali. Challenge ni stima tu ndo hakuna, lakini tulikuwa tunataka pia tumwekee stima. Yeah.
Sasa kuna kitu umegusia kwamba ulilike pesa zake zote zitumwe kwa hiyo namba yake, na wajua watu wengi sana kama wanafanya hizi michango ina ile kwamba maybe unatumia wewe direct ama alafu mbele unampatia baadaye.
Na hizo zikawepo kwamba oh, huenda akawa alitumia pesa, sijui anakula pesa vitu kama labda ulikuwa na hofu kama hiyo, ndio maana ukahamisha kwamba acha pesa zitumie kwake direct ama nini, ndio maana ukahamisha ukasema usitumie pesa hizi, tumie kwa Magastone mwenyewe.
Kabla nijibu hilo pia ni kwa watu ambao pia walichangia, baadhi ya wale watu ni Ekre Interior Bamburi. Wamemletea furniture zote za nyumba, vitanda viwili, mattress mbili, sofa set 5 seater, curtain zote za nyumba yote, madirisha pamoja na mlango wa nje. Kwa hivyo tunamshukuru sana kwa sababu ame come through big time sana, na hakuitisha mpaka hata fare aliweka tu kwa gari zote zikakuja na yeye mwenyewe akakuja. Kwa nini niamua kwamba pesa ziende kwa Baraka? Ni kwa sababu yeye ndo mwenye shida, yeye ndo mwenye anafaa kusaidiwa, na ndio pia kusikwe na ile maneno ya kwamba alikula pesa Kai ama alitumia hiyo pesa kujinufaisha. Lengo kubwa ni kumsaidia Baraka. Kwa hivyo yeye mwenyewe pia akiona ni pesa ngapi zimeingia, atajua kwamba hizi pesa zimekuja, tunaweza fanya kitu fulani. Labda anaweza fikiria labda kwa sababu ziko na Kai labda imefika milioni, lakini akikuwa zinaingia kwake anaona ni 100,000, ni 200,000, ni 300,000. Kwa hivyo tukikaa chini pamoja tunataka kufanya nini, anaweza aka reason kwamba ile pesa iko ni kitu fulani ndio tunaweza tukafanya. Kwa hivyo hiyo tulifanya hivyo tu kwa sababu tu ya openness, uwazi tu, ye mwenyewe pia ajue ni pesa fulani imekuja, na pia mashabiki wasifike mahali wakafikiria kuna pesa tumekula ama tumejinufaisha. Hapana, lengo ni yeye asaidike na amesaidika.
Sawa, Kilifi County umekuwepo na hii historia kwamba content creators wanatumika na wanasiasa. Imekuwepo sana hiyo kwamba hata kuna wengine wamechukua mrengo. Nadhani hizo stories ushazisikia, na kuna wengine unaona sio wako na yule, wengine wako na huyu. Zipo za chini pia kwamba Kai huenda akawa anatumika na wanasiasa kupitia ili janga ambalo linamkabili huyu mwanetu. Mwanzo jibu, naomba ujibu alafu nitaongeza nyingine. Hii inakaaje ndio?
So sijui kulingana na wewe labda venye umesikia wanasema na ni mwanasiasa yupi ananitumia, maana hii ni nguvu ya mashabiki
Ni wengi. No, sawa, nguvu ya mashabiki, lakini si kuna wanasiasa wamechipu in hapo.
wamesaidia, kwa sababu kuna wale wanasiasa wanapenda maendeleo na wame come through kwa sababu wameona kabisa ni kijana anafaa kusaidiwa, na ndio maana wame come through. Kwa hivyo saizi tukisema kwamba tunatumika na mwanasiasa ilhali ni mashabiki wametoa pesa kwa ajili ya Baraka, hata hao mashabiki tutakuwa tunawakosea heshima, kwa sababu watavunjika moyo kwa yale maneno, watakata tamaa. Kesho na kesho kutwa tumepata mtu mwingine ambaye anafaa kusaidiwa, wanaweza kosa kutoa pesa yao. Kwa hivyo tusitoe maneno ya kuwavunja moyo watu wenye mioyo ya kutaka kusaidia. Mimi na imani wale ambao wamesema ya kwamba hayo maneno ni watu ambao labda hata hawakutoa hata shilingi kumsaidia Baraka. Lakini wale ambao wametoa wanafurahia kuona Baraka amesaidika, kuona kabisa kuna improvement, kuna hiyo change ya Baraka amepata msaada. So sijui maneno hayo wameyatoa wapi, lakini tuwaheshimu mashabiki, maana wamekuwa mstari wa mbele sana kusaidia, na wale wanasiasa ambao wamesaidia pia tunawashukuru. Yeah.
Sawa, maybe plan next ni gani labda after hii nyumba? Kitu kingine ambacho kinafanyika maybe kwa Baraka.
Ni kufanya housewarming, iombewe, alafu yeye aendelee na maisha yake pamoja na bibi yake. Lakini pia ametamani biashara, kwa hivyo endapo atapata msaada wa biashara sawa. Endapo itashindikana, hatutakosa namna, labda baada ya kufanya housewarming tutaona ni nini labda anaweza fanya. Hatuwezi shindwa, angalau ikifikia hapo tutakaa naye chini tuone, na labda kufuata wahisani wawili watatu wasaidike, kwa sababu pia kumpea nyumba na kuna majukumu bila biashara itakuwa pia ni kama bado hatujatatua, lakini tumetatua pakubwa, lakini pale kwa biashara akikosa basi ataendelea kuwa bega. Na yeye hataki kuwa bega, maana kabla apate hilo janga mkosi alikuwa anafanya kazi. Kwa hivyo ataendelea kufanya kazi endapo tutamsaidia.
Sawa, hizi wiki mbili za umejitolea kumsaidia Magastone hapa. Ningetamani kujua maisha yako yamekuwaje, hiyo pressure nini, vitu kama hivyo. Kuna watu wengine pia wanataka misaada, wanakusumbua vitu kama hizo, na maybe kama itatokea mtu mwingine pia akihitaji vitu kama, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba mbona alimsaidia mtu fulani, acha pia mimi nijaribu. Najua umekutana na many message kama hizo, vitu kama hizo. Unadili nazo vipi?
Watu wengi wamekuja inbox, Messages za biashara zimekuwa kidogo, zile za kutaka kusaidia watu ndo ziko nyingi sana, kwa sababu wanaona tumesaidia Baraka. Lakini watu tu wanafaa kujua kwamba kwa sababu Baraka amesaidika haimaanishi pia na wao watasaidika through mikono yangu. Labda Mungu atatumwa na mtu mwingine tofauti kabisa amsaidie ama wamsaidie. Kusaidia ni mimi huwa nasaidia nitakapoona na hilo jambo liniguse kabisa kabisa, kwa sababu sio rahisi, sio rahisi. Like kwetu sisi, mimi na mke wangu 2 weeks hatujafanya kazi, unaona, na tumekuwa huku tumetumia pesa, mafuta, Kilifi, kila siku kukuja hivi, kila siku kukula, kila siku kulipa hoteli. Alafu ujue tumekuwa na director pia. Director wetu tumemlipia fare kutoka Nairobi, tumekuja naye, tumemlipia fare, amerudi. So kukula kwetu, movements zetu, accommodation zetu ni mfuko wetu. Kwa hivyo what next na hao wenye wanakuja kuomba msaada ni kwamba labda tunaweza kuwa sisi ndo tutatatua tatizo lake, lakini pia mtu asiweke matumaini makubwa ya kwamba Kai atatusaidia hili. Hapana, labda utasaidika na mtu mwingine. Mtu hata anaweza saidika through wewe, unaona. Kwa hivyo tu ni wakuwe tu watu wangwana wa kweli, na pia zaidi ya yote watu wa kuelewa, kwa sababu mashabiki kuna muda ambao wanakosa kukuelewa, ya kwamba ukimwambia kwamba "Ah, hapo siwezi," anaona umekataa kumsaidia. Yeah.
Sasa hebu tumalizie na hii hapa. Kwa time ulitizi kwamba unawania kiti cha useneta Kilifi County, lakini sijui kama bado hiyo ndoto iko ama ulivua, kwa sababu juzi nilikuona umempost George Kithi na ukasema the incoming senator 2027. So ina maana kwamba umeivua ama ilikuwa ile unaiweka kama ilikuwa njoo kama inakaaje?
No, niliweka kwa sababu yeye alitangaza kwamba anawania, na pia nilikuwa nimemwalika kwa kwetu akahudhuria harusi ya dadangu. Kwa hivyo ile post nilikuwa kwa sababu amekuja. Kama mimi nitawania ama sitawania, time will tell. Time will tell. In the meantime, wacha sisi tupambane, tutafute riziki, tusilale njaa. Muda ukifika, kama ni siasa sawa, tutaongea.
Ndoto bado ipo.
Haipo kwa sababu nina tamani sana kuona mabadiliko na kwa jamii sana sana. Kwa hivyo endapo kama Mungu ataniwezesha nikuwe na mihela ya kusaidia pasi na kukua kwa siasa, basi sawa. Lakini endapo Mungu amepanga nisaidie watu wengi zaidi kupitia siasa, ataniweka pale muda lakini utakapofika. Lakini kwa sasa wacha tuendelee kupambana na maisha yetu na mahitaji yetu, angalau pia tuishi vizuri.
Sasa malizia na mashabiki bwana, mashabiki wako, timu nzima ambayo ilisupport ndugu yetu Magaston na kila mtu yote ambaye alisaidia. Hebu malizia kwa kuambia kitu, alafu pia uambie kitu wife pale nyuma ya kamera.
Asante sana mke wangu, na kushukuru na kupenda kwa moyo wako, uendelee hivyo hivyo, kwa sababu wife angekataa pia hatungekuwa huku. Like kungekuwa na ule uzito like sisi wenyewe tunavutana, hapana tusiende, tusifanye.
Anniversary ile.
Lakini namshukuru sana kwa sababu ya huo moyo mkubwa wa kupenda pia sisi tusaidie. Tunashukuru PS Fikirini Jacobs, wakili George Kithi, Ekra Interior Design, Shampoos Media, mashabiki wote ambao walitoa hela zao. Tunashukuru pia wazazi wa Magaston kwa sababu walitupokea vizuri sana, familia, na tunafurahia. Tusichoke kusaidia, tusichoke kutenda mema, lakini tutawatangazia siku tunafanya housewarming ili kwamba tuje tusherekee kwa pamoja Baraka atakapokuwa anaingia kwa nyumba yake.
Au sio?
Ni hayo tu, na nawapenda kwa sababu mnanipenda, mnanisupport na unafanya poa. Wewe sasa, wewe unafanya fiti, unajituma, unapambana kwa sababu umetoka all the way huko.
Asante.
Umekuja hapa kufanya kazi, unajua ni kazi. So keep it up, soon watakuelewa.
Au sio? Ni mmoja wa content creators wa Kilifi.
Wapambane sana, sio kurahisi.
Au sio?
Wapambane sana, bila kuchoka, hakuna ku give up. Yeah.
Bwana, mimi niseme tu asante Kai pia kwa muda wako. Anyways guys, bwana, big up sana mazee. Hii interview itakuwa inakuja full pale kupitia Tizo Media kwangu, YouTube ya kwangu, Tizo Media yangu ya TikTok na vile vile pia page ya Umbea Tizo the Presenter, Facebook account, Instagram Tizo Media. Shemegi, asante nyuma ya kamera umetisha.